Jam on the beats.
Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu wa utoto. Katika kitu nakumbuka alipitia changamoto eh. Mwanangu Dunga Mawe alikuwa kiboko na sura yake ilitumika kutishia watoto eh. Oya, huyo mwanangu alikuwa msela, ashawahi kufungwa akatoroka jela, maisha yake visanga, yani mpela mpela. Asa ngoja niwape movie lolikuwa trailer eh. Kuna kipindi Dunga Mawe si alipata mwali, tukaenda hadi ukweni sikutoa mahali. Baada ya vitu kukamilika tulivyopewa mwali, akamvizia baba mkwe akamwibia mahali. Alianza kuvuta bangi na miaka 7, ulivyofika wanane akaanza kukaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada. Eh, hakuwahi kuwa na mama wala huyo baba, ndugu wa karibu wa kumpa faraja, mali alizoachiwa na wazazi wake kazurumiwa. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe. Ukimletea unyonge lazima luke nawe, bora ukabwe na tonge la sio Dunga Mawe. Tafanya kitu gani ili umfanye hapa gawe? Kashaoga matusi mpaka kaamua nawe. Na siku Dunga Mawe kiamka vizuri tena ukamkuta kwenye mudi, anaweza giza bia mbili afu akakupa 200 kisha akasema kwamba chenji inarudi. Demu wake Dunga Mawe alikuwa na mimba yapata kama miezi 9, kwa kuwa pesa ya uzazi ilimshinda kabidi wanapiganisha. Akamwambia mpenzi wake kuwa amepata safari, anaenda kupambana ili mambo yawe shwari, na atakaporudi watakwenda hospitali. Eh, kumbe alipanga kwenda kuiba huko sehemu za mbali, ndipo akakamatwa na watu wenye hasira kali, wakamshusha kipigo kipigo juu ya kipigo, na mwisho wakamchoma na mipira ya magari. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe. Alianza kuvuta bangi na miaka 7, ulipofika wanane akaanza kukaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada. Eh, hakuwahi kuwa na mama wala huyo baba, ndugu wa karibu wa kumpa faraja, mali alizoachiwa na wazazi wake kazurumiwa. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe.